Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
Jambo hili la R4 za Mheshimiwa ama falsafa ya R4 ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, 4R. Suala la 4R wala tusilichukulie kama ni falsafa ya mtu ama ya kampeni ama ya kutu, vijana siku hizi wanasema ya kujipanga. Hatutaki wala hatupendi kufika huko wala kuyasema haya. Sheria ziko wazi, instrument ama ofisi zinazosimamia sheria zipo, kila ofisi na taasisi ina mamlaka yake. Sisi wenyewe kama Chama cha Mapinduzi tuna mipaka yetu, sio kila jambo sisi ndio tunaingilia au tunaamua, kuna mengine hayatuhusu. Sisi linapokuja suala la uchaguzi ni players ama washiriki kama washiriki wengine. Inapokuwa kama kuna sehemu ambayo tungeweza kusema kwamba hiki hatukitaki, kuna mambo mengi ambayo yamepitishwa katika mapitio ya sheria za uchaguzi, sio misimamo ya Chama cha Mapinduzi. Wakati tunapitia zile sheria za uchaguzi, kuna vitu sio, yani ungewauliza Chama cha Mapinduzi peke yake tungesema hiki hatutaki, hiki hatutaki, hiki hatutaki. Lakini Kamisheni ya Uchaguzi ya Taifa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi sio mali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wadau wengine wakasema no, lazima iitwe Independent National Electoral Commission. Itaitwa kwa sababu sio maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo reform kama ile haikuwa ni reform iliyotokana na Chama cha Mapinduzi. Leo hii utashangaa kusikia vitu vinavyozungumzwa ambavyo utasema mbona zimefanywa, ambazo hata nyingine sisi tulikuwa tuna mashaka nazo, lakini zimepita kutokana na kwamba ni matakwa ya vyama vingine. So we did reforms. Lakini tunawaomba na nyinyi NGOs, kwenye vitu kama hivi ambavyo vinaleta controversial, tusiwe vifua mbele kusherehekea mambo kama haya ambayo matokeo yake hata performance za Azaki zinaenda kuathirika, hata utendaji wa kazi za Azaki zitaenda kuathirika. 4R zimekuja kuleta amani, zimesema ni reconciliation, reform, rebuild na resilience. Ukiangalia haya maneno yote ni maneno chanya, ni maneno ambayo kama Mtanzania unapaswa kuguswa kusema kwamba sasa tunasonga mbele. Na ndio maana hata kauli yetu ya Chama cha Mapinduzi safari hii tumesema kazi na utu, tunasonga mbele. Kama kila Mtanzania angefahamu nia, msimamo na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hakuna mtu angekipinga hiki chama. Na kila kauli anayoitoa, kila msimamo anaotoa na kila hotuba anayotoa, anasisitiza amani ili maisha yetu yaendelee, hasa maisha yetu ya uchumi. Tufanye shughuli zetu za kiuchumi bila ya kuwa na wasiwasi kesho mtaani kwangu nini kitatokea. Anasisitiza utu, tuache tabia ambazo tunaweza tukamkwaza mwingine kwa sababu yoyote ile, ama ya asili, ama ya historia, ama ya tofauti nyingine yoyote ambayo mwenzako yuko nayo. Lakini pia anasisitiza kazi. Narudia, ndio maana kauli mbiu ya CCM ya sasa ni kazi na utu, tunasonga mbele. Tunaosonga mbele sio CCM peke yake, au haimaanishi kuwa wana CCM peke yake ndio wanapaswa kusonga mbele. Kusonga mbele ni suala la utaifa. Kusonga mbele ni suala la kila mmoja wetu. Kusonga mbele ni suala mtambuka na suala jumuishi. Chama cha Mapinduzi kimekuwa kinahakikisha kila mmoja amejumuishwa katika maendeleo ya nchi yetu. Ni chama ambacho kwanza kwa historia yake ni chama cha ukombozi kutokana na uhuru, umaskini, lakini ni chama ambacho kinasimamia Kwenda mbele kwa pamoja, na kwa maana hiyo hiyo sisi tunatajwa katika historia za nchi nyingi za Afrika katika harakati za ukombozi wa mataifa yao. Misingi yetu kama Chama cha Mapinduzi haijawahi kubadilika. Misingi yetu kama Chama cha Mapinduzi haijawahi kutetereka tukawa na matabaka. Na ndio maana ukiangalia Chama cha Mapinduzi hakitoi viongozi wanaotoka eneo moja, hakitoi viongozi wenye asili moja, wenye historia inayofanana. Hapana. Tanuri letu linalotengeneza na kuandaa viongozi ni Umoja wa Vijana. Na ndani ya chama hiki tunatambua kwamba pale ndiyo kikomo cha kufanya makosa yoyote yale. Kwa hiyo tuombe radhi maeneo na mazingira yote ambayo Umoja wa Vijana wanakosea. Ni eneo ambalo limetengenezwa na limekuwepo pale kwa miaka mingi ili kuwafundisha vijana siasa, uongozi na uzalendo. Mimi nimetokea Umoja wa Vijana, nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu Taifa. Niliandaliwa kule kwa kipindi cha miaka 5, lakini nilikuwa mtumishi wa Umoja wa Vijana na Chama cha Mapinduzi. Unapanda polepole mpaka pale ambapo chama kinajenga full confidence utakuwepo Chama cha Mapinduzi na sio kwenye jumuiya za Umoja wa Vijana. Kwa hiyo tuombe radhi, na mimi naamini kiongozi yoyote ambaye amefanya hayo makosa, tunasema tuna msemo wetu ule akikua